Baada ya ushindi mkubwa ambao Diamond ameweza kuupata kutoka kule Ulaya, tuzo ya MTV EMA Best African Act, ambapo tunaona ameweza kushiriki, ameweza kupambana au kushindanishwa na Burna Boy, Libianca, lakini pia Tyler ICU, lakini bila kusahau Burna Boy na wengine kibao. Sasa tunaona Diamond ameweza kuposti video akiwa pamoja na mwanae NASEEB Junior. Wameweza kufurahia tuzo hii kwa pamoja, wamesherehekea na pia ameweza kuposti video ikimuonyesha akiwa na mwanae NASEEB Junior katika ukurasa wake wa Insta story. Yaani ameamua kusherehekea tuzo hii kwa namna yake ya kipekee. Tunaona NASEEB Junior hapo pale nyumbani kwake Diamond pale Mbezi Beach akiwa anakunywa maziwa huku akiendesha baiskeli, lakini pia tunaona picha nyingine ikimuonyesha akiwa ameshika puto, lakini pia tunaona Diamond Platnumz akiwa pamoja na mwanae huyo. Maanake wameweza kusherehekea tuzo hii ya Best African Act MTV wakiwa pamoja. Nadhani ni kitu kizuri sana kwa sababu najua wazungu huwa wanapenda sana watu ambao wanajali sana familia zao, na tunaona kwa upande wa Simba inaonekana sasa hivi yuko serious na familia yake, na inaonekana sasa hivi kufurahia zaidi kwa sababu hiyo ni tuzo ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaiota kwa muda mrefu na kwa kipindi kikubwa sana, kwa sababu hakuwahi kuichukua, na nadhani ni tuzo ambayo Diamond Platnumz itamuongezea wasifu mkubwa, lakini pia kumtengenezea fan base kubwa sana. Kwa hiyo tuzo hii ameweza kuileta nyumbani na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwatupilia mbali wasanii wakubwa, na hii inaweza kumsaidia Diamond kwa mziki wake. Tunaona ngoma ambayo imeweza kumpa hii tuzo, nadhani ni hii ya Shu ambayo ameweza kufanya kazi na Shley kutoka pale nchini South Africa. Tunaona imeweza kuvunja rekodi nyingi sana TikTok na kwingineko, lakini pia imeweza kuweka rekodi katika mauzo ya Spotify, iTunes katika nchi mbalimbali, sio Tanzania tu, mpaka nchi nyingine kubwa duniani. Tunaona katika ngoma ambazo zinafanya vizuri kule nchini Nigeria, huwezi kumtaja Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona nyimbo ya Enjoy ambayo ameimba na Jux, pia ni ngoma ambayo imeweza kumpa heshima kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Afrika, na ndio maana tuzo hii kutolewa pale nchini Uingereza wamezingatia vitu vingi sana kwamba huyu jamaa mwaka huu kafanya nini. Kwa hiyo hii naweza kusema kwamba Diamond ameamua sasa kuja kwa kasi, na aliwaahidi mashabiki zake kwamba mwaka huu anakuja kufunika kwa wale wote ambao wanataka kushindana naye, basi wajipange. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa.